Hebu soma kuna taarifa gani kwa kwenye page hapo.
Bwana, Simba Sports Club
Naam.
imemtangaza Tozi
Ndio.
Di-di-di-di.
Nyangema
Kocha fulani hivi matatu manini nini nini.
kama gazeti
Di-di-di-di.
Katua hapo yani.
mapuleti
Yaani unaambiwa falsafa yake ni kumiliki mpira kwa 100%, wapinzani 0.
Ndio mpira.
Yani ball possession.
Bwana huyu anaitwa Dimitar Pantev kutoka nchini Bulgaria. Huyu aliwahi kuwapa ubingwa Gaborone United.
Woyo.
Huyu aliwahi kuwapa ubingwa Victoria United pale Cameroon. Huyu aliwahi pia kuhudumu katika timu ya futsal pale nchini Bulgaria. Lakini huyu anasifika kwa soka la kasi, kumiliki mpira, mpira mwingi. Na kama ulitazama mchezo wa pili ambapo Dimitar Pantev alikuwepo pale kwenye benchi la ufundi, bwana ni mawili akianza kufanya build up.
Ndio. Sio mchezo. Kocha la ball.
Akianza kufanya build up mawili, mpira utoke au Kamara asevu aokoe, kwa maana kwamba hana falsafa ya back pass, hana falsafa ya kupoteza mpira.
Yaani unapigwa ni hivi. Simba asipotwaa ubingwa msimu huu, niulizwe mimi.
Na limetua.
Kocha la ball limetua Msimbazi.
Na alipopewa tu bwana ofa alipotumiwa, kesho yake akaijibu akasema sitaki kulaza damu, akavunja mkataba kama ambavyo Fadlu aliwaacha kwenye mataa Simba, na yeye akawaacha kwenye mataa Gaborone.
Lucky.
Alipopata tu ofa chap akaondoka.
E bana, Simba asipotwaa ubingwa msimu huu, niulizwe mimi.
Ah.
Kocha la boli limetua.
Fundi.
Full matatu fundi, yani anataka timu yake yani ukiuachia mpira unaurudisha tena, anauomba tena, anaupeleka tena.
Eh. Ah.
Na
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.